Anasema Al-Allama Al-Fawzani hafidhahullah akielezea ma hiya salafiyya, anasema as-salafiyya hiya sairu ala manhaji salaf. Salafiyya ni kupita katika manhaji salaf, min as-sahabati wat-tabi'in, katika masahaba na tabi'in, wal quruni al-mufaddala, na karne tatu ambazo ni bora. Unawafuata nini hao masahaba na tabi'in? Wafuate katika aqida, itikadi, katika ufahamu, namna ya kufahamu Qur'ani na Sunna, katika suluk, mwenendo wako upite kama mwenendo wa masahaba. Wa yajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, ni wajibu kwa muislamu kupita katika hii almanhaj, hii manhaj. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم افتح لنا بالخير، واختم لنا بالخير، واجعل عاقبة أمرنا في خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. أحبتي في الله، tutakuwa na jumla katika majalis ambazo insha Allah tabaraka wa taala zitachukua muda usiozidi biidhnillahi azza wa jalla al-karim siku tatu. Zinaweza kupungua lakini hazitozidi insha Allah tabaraka wa taala siku tatu. Ama zikizidi basi fabiqudrati llahi azza wa jalla au fabiqadari llahi azza wa jalla wa mashiatihi wa taqdiratihi. Lakini kwa vile ambavyo tumepangilia na tumeandaa hizi majalis zitakuwa muda wa siku tatu kuanzia leo, kesho na kesho kutwa insha Allah tabaraka taala. Na hizi majalis zitakuwa ni ikhtisar kuhusiana na taarif ya almanhaj as-salafi. Kwa hiyo katika hii markaz al-mubarak insha Allah tabaraka taala, المركز الإمام المزني الشافعي السلفي, mwaka huu tunaufunga kwa hizi majalis huu mwaka, yani mwaka wa masomo, iwe khitamu yetu ni kufanya murajaa na kukumbushana kuhusiana na almanhaj as-salafi. Na mwaka unaokuja, mwaka wa masomo insha Allah tabaraka wa taala, kwa maana baada ya mwezi wa Ramadhani, pia tutaufungua kwa almanhaj as-salafi. Hapa ni al-ikhtisar fi ta'rif almanhaj as-salafi, na kule tutaufungua mwaka kwa unwan hiya salafiyatun au hiya salafiyya wa laysat salafiyatan jadidatan. Hii ndio tutaufungua mwaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mwaka wa masomo unaokuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa mwaka huu, mwaka 2023, tunaufunga mwaka huu kwa al-ikhtisar fi ta'rif al-manhaj as-salafi, Ambapo huu mwaka wa Hijiria ni 1440 na ngapi? 45. Hakadha 1445. Kwa hiyo 1445 tunaufunga kwa almanhaj as-salafi, na 1446 tutaufungua kwa hiya salafiyatun wa laysat salafiyatan, au hiya salafiyatu wa laysat salafiyatan jadida. Kwa sasa tujue, yani tufanye murajaa kwa yale ambayo tuliyosoma kuhusiana na taarifu ya manhaj salafi na mifano yake ambayo tutaitoa biidhnillahi azza wa jalla. Na mwisho wa majalis tutaelezea mukhtasari mdogo mno kuhusiana na namna da'watu as-salafia ilivyowekwa wazi katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Afrika Mashariki kwa ujumla, yani namna hii da'watu salafia ilivyowekwa wazi na ikawa imefahamika ikaenea katika Tanzania nzima, lakini si hivyo tu, na katika miji mingine ya Afrika Mashariki wama ila dhalika, katika miji ambayo imeweza kuipokea hii ad-da'watu as-salafia kutoka kwa wale ashuyukh al-afadil ambao walisimama kuilingania da'wa hii. Unwani yetu ni al-ikhtisar fi ta'rif al-manhaj as-salafi. Al-ikhtisar fi ta'rif al-manhaj as-salafi, mukhtasari kuhusiana na maana na maelezo na definition inayohusiana na manhaj as-salafi. Al-manhaj huwa at-tariq al-wadih. Al-manhaj huwa at-tariq al-wadih. Manhaj ni njia ya wazi, wa wasilatun muhaddada, na njia ambayo imewekwa, yusulu ila ghayati muayyana, ni njia maalum, ni njia maalum yenye mipaka maalum ambayo ukiipita njia hiyo itakufikisha katika lengo maalum. Hiyo ndiyo maana ya almanhaj. Na unaweza kusema kwamba almanhaj kwamba inatokana na neno an-nahaj. Almanhaj min an-nahaj. Qala ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah, an-nahju at-tariq al-wadih. Nahaj ni njia ya wazi. Wa nahaja al-amru wa anhaja, wa nahaja al-amru wa anhaja, kwa maana wadah, kwa maana jambo limekuwa wazi. Ukisema kwamba nahaja al-amru wa anhaja, yani maana yake wadah, limekuwa wazi. Wa manhaju at-tariqi wa minhajuhu, na manhaju at-tariq, manhaji ya njia na minhaji yake, yani kwa sababu nasema manhaju at-tariqi wa minhaju at-tariqi, yani kwa maana al-manhaj ni at-tariq, manhaj ni njia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwa kila mmoja katika umma na katika manabii tumejalia, tumempa sheria, kwa maana zile ahkam za sheria zile, na tumempa manhaj. Kila mmoja amepewa sheria na manhaj. Kwa maana ar-rusul wal anbiya, mitume na manabii walikuwa na manhaj na walikuwa na sheria. Fa innahum kanu muttafiqina fil usul, Ay fil aqida, wao walikuwa wanakubaliana katika aqida na manhaji. Yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wanakubaliana katika aqida na katika manhaji. Ama katika upande wa masala ya sheria, al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya, haya mambo ya ahkam, kwamba mzinifu anapokuwa amezini apigwe fimbo au apigwe mawe, tumeelewana hapo, au mtu akiiba akatwe mkono, wama ila dhalik. Haya mambo haya katika hizi ahkamu shar'iyya al-amaliyya, haya mambo ya sheria, hizi hukumu hizi, kila mtume alikuwa na hukumu zake. Naam, anaweza kushirikiana na mtume mwingine, lakini hizi hukumu za sheria kila mmoja alikuwa na zake. Ama mambo ya kiitikadi na mambo ya kimanhaj, wote walikuwa wana sheria moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ma'ashara al-anbiya abna'u allat, sisi kongamano la manabii ni watoto wa Allat. Abuna wahid wa ummahatuna mutafarriqa, kwamba wao ni watoto wa Allat. Nini maana ya Allat? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitafsiri akasema, baba yetu sisi ni mmoja, lakini mama zetu wanatofautiana. Akasema dinuna wahid wa shari'atuna mutafarriqa, kwa maana Allat ni baba mwenye wake wengi. Abnau Allat, Allat ni baba mwenye wake wengi, kwa maana baba ndo asili na hao wanawake ndo kila mmoja na baba wake. Na ndio maana Mtume akaitafsiri akasema abuna wahid, baba yetu ni mmoja, wa ummahatuna mutafarriqa, na mama zetu wanatofautiana. Kwa maana wao katika akida na manhaj ni kitu kimoja, itikadi yao ilikuwa ni moja. Wanaitakidi kwamba Allah yuko juu, wanaitakidi kwamba kuna janna, kuna moto, wanaitakidi kuhusiana na yaumul qiyama, mambo yote ya kiitikadi kwamba watu wakifufuliwa, wakifa watafufuliwa, yote walikuwa wanaitakidi mitume wote na manabii kwamba wana itikadi moja. Ama katika mambo ya sheria hizi, namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kuhiji wa ila dhalika, na mambo mengineyo, kaifia ya kuoa na kuolewa, namna ya talaka wa ila dhalika, haya mambo kanu mutafarriqin, walikuwa wanatofautiana. Na ndio maana tunasema mitume wote dini yao ilikuwa ni moja, wa huwa dinu alislam, ilikuwa ni dini ya Uislamu, lakini zile sheria zao zilikuwa zinatofautiana. Tumefahamiana mashaikh. Wa minhu qawlihim au wa minhu qawluhum, na miongoni mwa hiyo ni kauli yao, yani watu wa lugha, nahija thawbu wa anhaja, yani bana fihi atharul bila. Wanatumia neno hili kwa maana nguo imedhihiri katika hiyo nguo athari za kuoza. Waqad anhajahu albila, kwama kule kuoza kumekuwa wazi katika nguo. Hiyo ni maana ya nini ya neno as-salaf al-manhaj katika nini? Katika lugha. Wasalafiyu nisbatun ila salaf, ama salafiyu ni mtu kujinasibisha kwa salaf. Yani mtu akisema mimi ni salafi, mtu akisema mimi ni salafi kwamba yeye ni salafi, yani anakusudia kwamba yeye anajinasibisha kwa hao masalafi, anajinasibisha kwa hao masalafi fi ittibai manhajihim, anajinasibisha na kwa hao masalafi katika kufuata manhaji yao, yani masalafi masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo anajinasibisha kwa masalafi kwa kufuata manhaji yao, ay fi ittibai manhajihim fi suluk, kufuata manhaji ya wema waliotangulia katika suluk, katika kufuata mwenendo, wala aqida, anawafuata salaf katika itikadi. Yani kuuliza itikadi yako ni ipi?
Katika kitu fulani inatakiwa uitakidi itikadi ya salaf. Ukiwa unaitakidi itikadi ya salaf, wewe unaitwa salaf, salafiyun. Wal ilm, na elimu, wal ibada, ibada zako unazozifanya zipite mapito ya salafu salih. Wa muamalati almuslimin, na kuamiliana na Waislamu, muamala wako na Waislamu sawa sawa, uwe ni muamala kwamba ni wanasuna wenzako au ni Waislamu katika ahlul bid'ah, uamiliane nao kupitia maelekezo ya wema waliotangulia as-salafu salih. Wa muamalati al-kuffar, kuamiliana na makafiri. Tunaangalia, je, wema waliotangulia waliamiliana vipi na makafiri, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Wa muamalati al-hukam, namna ya kuamiliana na watawala, namna ya kuamiliana na watawala, tunaamiliana nao vipi? Walbai'ati wasahaba, namna ya kuamiliana, namna ya bai'a, kutoa kiapo cha utiifu. Salafu salih walifanyaje? Wasahaba, nini manhaji ya salaf as-salih kuhusiana na masahaba wao kwa wao, na masahaba wametuagiza nini kuhusiana na wao, tufanyeje sisi? Wa tafsiri al-Qur'ani al-Karim, masalafu walitafsiri vipi Qur'an? Salafu salih, hii Qur'ani tumeipokea kupitia kwao, na wao wameipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad kaipokea kutoka kwa Jibril, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hii Qur'ani, je, pia tafsiri yake walitafsiri vipi? Tuangalie as-salaf as-salih. Wa sharh al-ahadith, namna ya kuisherehesha hadithi. As-salafu salih walifanyaje? Walikuwa wanasherehesha vipi hadithi? Waliifahamu vipi hii hadithi? Tunaita hadithi tunaifahamu kama walivyoifahamu wao as-salafu salih. Wal-ghina wal-anashid, na vile vile nyimbo. Nini msimamo wa wema waliotangulia na aima kuhusiana na nyimbo? Wal anashid, na vile vile anashid hizi ambazo zinaitwa anashid islamia au zile wanazoita asufia, wanaziita samai. Nini msimamo wa wema waliotangulia kuhusiana na mambo ya samai? Wal jihad, namna ya kupigana jihadi ya sheria. Wema waliotangulia walipiganaje? Walipigana kama Al-Qaida au Daesh au Al-Shabaab au kadha, au kuna namna nyingine? Na la shaka kuna namna nyingine waliopigana ambayo iko kinyume na Al-Shabaab na Al-Qaida na kadha na kadha. Kwa hiyo tuangalie wao salafu salih katika hayo. Wal mudaharat, maandamano. Je, salafu salih waliandamana au hawakuandamana? Tunakuta kwamba hawakuandamana, lakini tunawaangalia wao walielewa vipi katika masala kama haya. Watawala tunawakosoaje? Tunawakosoa kwa maandamano au kwa majukwaa au vipi? Tunaangalia msimamo wa salafu salih. Wa ta'dhimi ulama wa ta'dhimu ulama alhaq, namna ya kuwaadhimisha wanachuoni wa haki. Right, namna ya kuwaadhimisha wanachuoni na kuwaheshimu wanachuoni, tunawaheshimu vipi? Wa mujanabati ahli albatil, na kujitenga na watu wa batil. Salafu salih walikuwa wanajitenga vipi na watu wa batil? Kwa hiyo mfumo mzima wa dini yako uwatazame salafu salih, hii ikiwa ni kanuni ya ama, kanuni ambayo inaenea dini nzima. Kisha kitu kimoja kimoja, kila jambo likikujia katika dini unakimbia. Je, unawakimbilia salafu salih, madha yaqulun? Likija jambo fulani unawakimbilia salafu salih, madha yaqulun? Allah yuko wapi? Allahu fi samaa, kwa mujibu wa aya arrahmanu ala al-arshi istawa. Je, wema waliotangulia masahaba hiyo aya wameelewa hivyo kama arrahmanu ala al-arshi istawa? Aljawabu na'am. Na wewe unaamini hivyo hivyo kama walivyoamini as-salaf as-salih. Kila kitu katika dini unakifanya kama walivyofanya as-salaf as-salih, wanafunzi wa masahaba, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Hadhihi hiya. Anasema al-Imam Ibn Baz, Sheikh al-Islam fi hadha al-asr, anasema rahimahullahu ta'ala na wengineo, as-salafiyya, as-salafiyya, neno salafiyya nisbatun ila salaf, hii ni nisba ya kujinasibisha kwa wema waliotangulia. Wasalaf hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa a'immatul huda min ahli alquruni thalathati alula, na wale maimamu wa uongofu wale walioishi katika karne tatu za mwanzo. Na ukitazama ayuha alikhwa, kwamba sisi tuliokuja baadaye tuna tofauti na masahaba wa Mtume, bali tuna tofauti na wale walioishi karne tatu za mwanzo, wale walioishi na Mtume na wale ambao waliishi karne baada ya karne ya Mtume, na wale walioishi karne baada ya karne ya wale walioishi karne ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne tatu, wale as-salafu salih ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifia kwa khairi, akasema khairun nasi qarni, bora ya watu ni wale walioishi katika karne yangu, ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia ambao ni wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliofuatia ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Baada ya karne hizi tatu mambo yanaharibika. Anasema alayhi salatu wassalam, thumma yajiu aqwamun, kisha baadaye watakuja watu, tasbiqu shahadatu ahadihim yamina, kwamba utakuta shahada ya mmoja wao inakitangulia kiapo chao, kwa maana ni watu ambao wanapenda kutoa ushahidi. Yani mtu hajaambiwa toa ushahidi, huyo ashakimbia kutoa ushahidi, na mwingi katika ushahidi wao unakuwa ni ushahidi wa uongo. Kwa hiyo wao utakuta wana haraka ya kutoa ushahidi. Wayaminuhu shahadata, na wengine utakuta kiapo kinatangulia ile nini, ile kutoa ushahidi. Wanaapa hapa sana. Ama wale as-salihun walikuwa wao wakitoa ushahidi wa kweli na wanatoa ushahidi wakati unapokuwa umetakiwa. Walikuwa hawaapi mara kwa mara, kuapa hapa sana, tofauti na sisi. Mtu anaweza akampa pesa mwingine ili akamtolea ushahidi, au mtu akatoa ushahidi bila ya haja, au mtu akaapa bila ya haja. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad katika musnad wake na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya as-salafiyya na hii ndiyo maana ya as-salaf. Kwa hiyo as-salafiyun, masalafi, as-salafiyun ni jamu ya salafiyun, yani masalafi wengi. Salafiyun ni jamu, yani wingi wa salafi, yani masalafi na huyu ni salafi, yani huyu ni salafi wawili, masalafi wawili, na hawa wengi ni masalafi, si ndio maana yake hiyo? Aiywa. Kwa hiyo mtu akisema huwa salafiyun au wakisema wengi kwamba hum salafiyun, kwamba wao ni masalafi, yani almaana nisbatun ila salaf, ni nisba kwamba wao wanajinasibisha na wema waliotangulia, maana yake ishatangulia. Na hawa masalafi wa humu alladhina saru ala minhaji salaf, masalafi ni wale ambao wanapita katika mwenendo wa salaf, wanapita katika mwenendo wa maswahaba na wanafunzi wao na wale waliowafuata masahaba kwa wema, hao ndio masalafi. Kwa mtu akisema mimi ni salafi, msikilize nini maana ya salafi, yaani maana yake Anashikamana na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia maelekezo na mwenendo na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba ndio ambao walimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili uweze kuchukua Uislamu uliokuwa safi ambao hauna uchafu uchafu, ni mpaka ushikamane na msimamo wa nani? Wa salaf. Lazima ushikamane na msimamo wa salaf. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio waliopokea Uislamu kwa Mtume, na Mtume akawasomesha mradi wake, akamwambia hili liko hivi na hii ndio maana ya hii na kadha na kadha. Kwa wao wakajua Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Bali Mtume alikuwa akiwasomesha Qur'ani, alikuwa akiwasomesha hadithi, akiwaelekeza maana yake, na wakipata mushkili wanamfuata Mtume. Kwa hiyo Uislamu uliokuwa safi ni kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ittiba'i alkitabi, tuwafuate masahaba katika kufuata Qur'an wa sunna na sunna, wa da'wati ilayhima, na da'wa kulingania Qur'an na sunna tupite katika maelekezo ya salaf, wal amal bihima, na kufanyia kazi. Tayyib, wal amal bihima, na kuifanyia kazi. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, wakawa katika hilo kwamba wao ni ahlu sunna wal jamaa. Hao ni nani? Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana hapo? Kwa mtu akifanya hivyo anakuwa ni salafiyun. Mtu akifanya hivyo anakuwa ni nani ya ikhwata? Anakuwa ni salaf. Yaani kwa maana mtu akisema ni salaf anashikamana na Qur'ani na sunna kwa maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, anasema al-allama al-Fawzani hafidhahu Allah akielezea ma hiya salafiyya, anasema as-salafiyya hiya as-sayru ala manhaj as-salaf. Salafiyya ni kupita katika manhaji salaf min as-sahabati wat-tabi'in, katika masahaba na tabi'in, wal quruni al-mufaddala, na karne tatu ambazo ni bora. Unawafuata nini hao masahaba na tabi'in? Uwafate katika aqida, itikadi, katika ufahamu, namna ya kufahamu Qur'ani na Sunna, katika suluk, mwenendo wako upite kama mwenendo wa masahaba. Wa yajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, ni wajibu kwa muislamu kupita katika hii almanhaj, hii manhaj. Kwa hiyo fasalafia, salafia maana yake hiya sairu ala manhaji salafi. Salafia maana yake ni kupita katika manhaji ya salafi, min as-sahaba, katika masahaba na tabi'in, na zile karne zilizokuwa bora katika mambo yote ya dini. Mambo yote ya dini lazima uwafate as-salaf as-salih. Fa kullu shay'in min umuri ad-din unzur manhaj as-salaf fihi, kila kitu katika mambo ya dini watazame wema waliotangulia, watazame wema waliotangulia katika jambo hili. Kila jambo watazame wema waliotangulia, madha yaqulun. Kwa hiyo kila jambo katika mambo ya dini lazima watazame salafu salih, madha yaqulun, wao wanasema nini. Usilete jambo lolote lile katika andhima, usilete nidhamu yoyote, mpangilio yoyote wowote. La taati bi andhimati min indika, usilete nidhamu yoyote katika nidhamu zake, yani usilete mpangilio wowote ule katika mpangilio ambao uko kinyume na as-salaf as-salih, na wala usifate mpangilio wowote ule ambao umetengenezwa na mtu yoyote. Fa innama yanbaghi an tanzura manhaj as-salafi fi jamii al-umur, Jambo ambalo ni wajibu, tazama manhaji salaf katika mambo yote. Mambo yote angalia as-salafu salih wanafanyaje, watazame as-salafu salih. Yani usifate nidhamu ambayo iko kinyume na nidhamu ya salaf as-salih. Madamu nidhamu itakhalif wema waliotangulia na manhaji ya wema waliotangulia, hiyo nidhamu inakuwa ni batil, ni lazima kila mmoja aiache. Na madamu nidhamu inaendana na nidhamu ya salaf salih, lazima kila mmoja aishike hiyo nidhamu, kwa sababu inakuwa ni nidhamu ya nini? Ni nidhamu ya khairi. Naam. Fa kullu shay'in min umuri ad-din, fa kullu shay'in min umuri ad-din unzur manhaj as-salaf fihi. Kila kitu katika mambo ya dini lazima uitazame manhaji salaf kuhusiana na jambo hilo, uangalie wema waliotangulia hilo jambo walilipokea vipi. Wala ta'ti bi anzimatin min indik, usije ukaleta nidhamu au mipangilio kutoka kwako mwenyewe. Angalia wema waliotangulia walifanyaje, na wewe pangilia kupitia humo humo, na wala usilete mipangilio ya wengine. Fa innama yanbaghi an tanzura manhaj salafi fi jamii al-umur, ni lazima uitazame manhaji salaf katika mambo yote, mambo yote ya kiitikadi, ya kiibada, ya kimatendo, uwatazame wema waliotangulia. Madha kanu yafalun, walikuwa wanafanyaje asalafu salih, walikuwa wanaitakidi vipi, walikuwa wanataamal vipi. Ukipitia kwa salafu salih, basi utaweza biidhnillahi alkarim, utaweza kupata yale waliyopata wao na kufikia katika yale waliyofikia wao. Nini dalili kuhusiana na uwajibu wa kuwafata as-salaf as-salih, na kwamba kila jambo katika dini lazima tuwatazame salafu salih wanafanya nini? Al-Imamu Malik ibn Anas katika Muwatta amepokea athar kutoka kwa Aslama Maula Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Aslama Maula Umar ibn al-Khattab anasema anna Umar ibn al-Khattab raa ala Talha ibn az-Zubair, raa ala Talha ibn az-Zubair thawban masbugha. Umar aliona kwa Talha akiwa na nguo ambayo ameichovya katika rangi fulani, alikuwa ameichovya kwenye rangi fulani, yani ina rangi rangi fulani hivi. Sasa ile rangi ambayo ilikuwa katika hiyo nguo, Umar akadhania kwamba huenda ni zafarani, kwa sababu alikuwa katika hija, yani tayari washailimia hija, wako ndani ya hija, ndani ya ibada ya hija. Na katika mahdhuratul ihram ni az-zafaran, haifai kujipaka, si ndio maana yake hiyo? Haifai kujipaka zafarani katika nguo yako. Sasa Umar akaona zile rangi rangi ambazo zinafanana na zafarani katika ile nguo aliyoivaa au aliyoifunga Talha, wa huwa muhrim, hadi ya kuwa Talha yuko katika nini? Katika ihram, ime ya hija au umra. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Talha ibn Zubair, na Talha ni katika as-sabiquna ila al-islam, ni katika wale waliotangulia katika Uislamu, katika muhajirin na ansar. Talha akamwambia, ma hadha ath-thawb al-masbugh, ma hadha ath-thawb al-masbugh ya Talha, ni ipi hii nguo ambayo ina rangi rangi, yani umeichovya katika rangi, ewe Talha, inaonekana kwamba hii nguo Ina rangi rangi, yani umeichovya katika rangi fulani. Yani anataka ajue, yani kwa maana ukitaka kuondoa munkar ujue kwamba huu ni munkar. Sasa Amirul Mu'minin Umar radhiallahu anhu akataka ajue, je, Talha ni kitu gani, rangi rangi gani hizi? Kwa maana Umar aliona zile rangi zinafanana na zafarani, akaona kwanza amuulize kwamba ni nini. Talha radhiallahu anhu akasema, ya Amiral Mu'minin, innama huwa madarun, akasema hii ni rangi ya udongo udongo, kwa maana imma Allahu alam iparda ni uongo ule udongo ule mwekundu au wama ila dhalika. Akasema huu ni udongo udongo. Faqala Umar, Umar akamwambia, yani kwa maana Umar anaelekeza yale ambayo yanatakiwa yale kwa wale ambao sio masahaba, akiwaelekeza masahaba kwamba wao ni akina nani, akiwakumbusha masahaba kwamba wao ni akina nani, akamwambia innakum ayyuha rahat, hakika nyinyi kundi la masahaba, aimmatun yuqtada bikum an-nas au yaqtadi bikum an-nas, nyinyi ni maimamu ambao watu wanakufateni. Mtakapokuwa mmefanya jambo ambalo halifai, watu watakuja kusema kwamba nilimuona Talha anafanya hivi, nilimuona Az-Zubairi anafanya hivi, nilimuona kadha anafanya hivi. Kwa nyinyi watu wanakufateni. Kwa tahadharini, msije mkafanya mambo ambao watu watakuja kuyafanya kuwa ni dalili, watasema tuliwaona masahaba wakifanya hivi. Kwa hii inatuonyesha kwamba Waislamu wanatakiwa kuwafata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote ya dini yao. Kisa cha al-Khawarij, Makhawariji walipotoka katika utiifu wa Ali ibn Abi Talib, wakatoka wakaenda huko Harura, na baadaye kaja kutokea vita ya An-Nahrawan. Abdullah ibn Abbas aliwafata kwa amri ya Ali ibn Abi Talib, au Abdullah ibn Abbas alimuomba Ali ibn Abi Talib Amirul Mu'minin kwamba ngoja ni wafate hawa jamani waelekeze. Akawafata. Alipofika kule Abdullah ibn Abbas, jambo la kwanza alilowaambia wale al-Khawarij, aliwaambia kwamba ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam almuhajirin wal ansar, nyinyi makhawariji nimekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhajirin na ansar. Wa min indi ibn ammi an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa sihrihi, na nikujieni kutoka kwa mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ambaye ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamua binti yake na Mtume, ni Amirul Mu'minin, ni katika muhajirin, ni katika as-sabiqina ila al-Islam, ni katika wale waliotangulia katika Uislamu. Lakini si hivyo tu, ni ndugu yake na Mtume na ni mkwe wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo akawaeleza makhawarij hawa almuhajiruna wal ansar, hawa masahaba wa Mtume, wa alaihim nuzila alquran, kwa wao Qur'ani imeteremshwa, wao ndio wameipokea Qur'ani, inateremka wanaiona. Fahum a'lam bitawilihi, wao masahaba ndio wanaojua tafsiri ya Qur'ani, ndio ambao wanajua. Fahum a'lam bitawilihi minkum, wao ndio ambao wanajua tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi. Kwa kama mna mushkila katika Qur'ani, basi urudisheni kwa masahaba. Kama mmefanya jambo ambalo masahaba wako kinyume, eleweni kwamba nyinyi mko katika makosa na masahaba wamepatia, kwa sababu wao ndio ambao wanajua tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi. Walaysa fikum minhum ahadun, katika nyinyi na hii manhaji mliokwenda nayo, manhaji ya Khawarij, hakuna yoyote katika masahaba. Kweli wao wakatazamana, wao makhawarij wakawa wanaangalia huku na kule, wakiangalia katika wao hakuna sahaba yoyote, hamna sahaba yoyote.
Wakajikuta wao wako peke yao, kwa maana wameenda kinyume na ufahamu wa masahaba. Wamewapata masahaba lakini hawajawafuata masahaba biihsani, hawajawafuata masahaba kwa wema, wamewakhalifu masahaba. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akamwambia idhan qad dhalaltum, kwa hiyo ninyi mmepotea, ninyi mmepotea. Kwa nini mmepotea? Kwa sababu mmefuata kinyume cha njia ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo inatupa nini? Inatupa uwajibu wa kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa min khulafai Bani Umayya, anasema huyu al-Khalifatu al-Adil Umar ibn Abdul Aziz, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa ulatu al-amri ba'dahu sunana, ameweka Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale makhalifa baada yake pia na wao wameweka sunna. Kuna sunna za bwana Mtume na kuna za sunna za al-khulafa ar-rashidin. Sunna za bwana Mtume na sunna za masahaba, al-akhdhu biha tasdiqun likitabillahi azza wa jalla, kuzichukua sunna za Mtume na mwenendo wa masahaba ni kumsadikisha Allah na kusadikisha kitabu chake. Wastiqmalu li ta'ati llah, na ndio kukamilisha utiifu wa Allah, kwamba wewe umemtii Allah kiukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu umefuata sunna za bwana Mtume na umefuata mwenendo wa salafu salih. Wa quwwatan ala dinillah, na hiyo ndio nguvu katika dini ya Allah, kwa maana utahesabika kwamba fulani ni qawiyun fi dinillah, ana nguvu katika dini za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe umefuata Qur'ani na hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umefuata mwenendo na sunna za masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Man amila biha muhtadiyan biha hudi, mwenye kuzifanyia kazi sunna za bwana Mtume na masahaba hali ya kuwa anataka uongofu, basi ataongoka. Unataka uongofu, fuata sunna za bwana Mtume, fuata maelekezo ya masahaba wa Mtume, hapo utaongoka. Waman istansara biha mansurun, na mwenye kutaka nusra kupitia sunna za bwana Mtume na maelekezo na mafundisho ya masahaba atanusuriwa. Waman khalafaha ittaba ghaira sabili almu'minin, na mwenye kuhalifu akaenda kinyume na sunna za bwana Mtume na maelekezo ya masahaba atakuwa amefuata kinyume cha njia ya waumini. Wa wallahu Allahu matawalla, na Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Kwa nini? Li'annahu imtana'a an ittibai alhaq, kwa sababu yeye ameikataa haki, hataki haki. Maadamu hataki haki, Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha huko huko, anapotea katika bid'a au katika ukafiri. Lakini idha stamsaka, akashikamana na sunna za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maelekezo ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Allah atamuongoza na atamnusuru katika mambo yake. Na hiyo naam, mtu ambaye anaenda kinyume na mwongozo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamuelekeza kule kule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqir rasul, na yule ambaye anamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa umembainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata kinyume cha njia ya masahaba. Ikiwa mtu amemwasi Mtume, wallahu Allahu azza wa jalla matawalla, Allah tamwelekeza huko huko alikoelekea. Na ikiwa ameacha kufuata njia ya masahaba, wa aidan wallahu Allahu azza wa jalla matawalla, akiacha njia ya masahaba pia Allah tamwelekeza huko huko alikoelekea. Kwa lazima ufuate njia ya Mtume na njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba ndio wamepokea Uislamu. Ukisoma Qur'ani ifahamu kama walivyoifahamu masahaba. Ukisoma hadithi za Bwana Mtume zilizokuwa sahihi zifahamu kama walivyozifahamu masahaba.
Ukitaka kufanya ibada fulani, je, masahaba wameifanya au hawajaifanya? Kama hawajaifanya iache. Na ndio maana hata Hudhaifa ibn al-Yaman alisema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawaifanyi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyinyi msifanye. Kwa lazima kila kitu tuangalie masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, na ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba. Yani Allah awaambia masahaba kama ikiwa hawa ambao bado hajaingia katika Uislamu, hawa katika Mayahudi na Manaswara na wengineo, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, basi wataongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa katika uasi, watakuwa hali ya kuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayakfikahumullah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakunusuru kutokana na vitimbi vyao, atakuhami. Wa huwa samiul alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Kwa hiyo kila jambo katika mambo ya dini ni lazima tutazame wema waliotangulia, jambo hilo wamelifanyaje. Nidhamu yoyote, nidhamu ya kundi lolote, ya taasisi yoyote, ya jumuiya yoyote, lazima ipite katika maelekezo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ataweka jambo lolote ambalo lina khalifu mwenendo wa masahaba na Mtume alayhi salatu wasallam, basi hiyo jambo litakuwa ni nini? Litakuwa ni batil. Anasema Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in, anasema annahu lam yazalu ahlu al-ilmi fi kulli asrin wa masrin, kwamba hawakuacha ahlu al-ilmi katika kila zama na kila miji, yahtajuna bima hadha sabilu, wakifanya hoja kwa yale ambayo haya ndiyo mwelekeo wake na ndiyo njia yake. Yani kwa maana waliendelea wao kustadili min fatawa sahaba wa aqwalihim, walikuwa wakizifanya dalili fatawa za masahaba na maneno yao. As-salafu salih aimma al-kibar, miongoni mwa adilla zilizokuwa wakizitumia kuthibitisha ibada au kuthibitisha kitu kama ni sahihi au sio sahihi, walikuwa wanatumia maneno ya masahaba pia na fatawa za masahaba. La yunkiruhu munkirun minhum, hakuna aliyekuwa anamkemea yule anayefanya maneno ya masahaba kuwa ni dalili. Walikuwa wanatumia Qur'an, Sunna na fatawa za ahlul ilmi katika masahaba, hakuna mtu aliyekuwa anapinga. Watasanifu ulama shahidatu bidhalik, vitabu vya wanavyoni vinalishuhudia hilo. Wa munadharatuhum natiqatun bihi, na ule munadhara wao wakiwa wanaweka mdahalo na niqash, walikuwa wakistadili na fatawa za maswahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa maana wakiona kama maneno ya masahaba ni hujja. Wa ala hadha almuntalaq, baada ya kuyajua haya kwamba ni wajibu sisi kila jambo katika dini yetu tuwafate as-salafu salih. Je, kaifa na'rifu manhaj as-salaf wa madhhabahum? Vipi tutaweza kujua kwamba jambo hili ni katika manhaji ya wema waliotangulia? Yaani tumeona kanuni ambayo ni ama kwamba lazima Uislamu wote tunaoufuata, lazima Uislamu wote ambao tunaofuata upitie kwenye Qur'ani na Sunna kwa maelekezo na mafundisho ya wema waliotangulia, masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wale aima as-salafu salih. Alaysa kadhalikum ya mashaikh?
Aiywa. Sasa tutajuaje kwamba hiki kitu hiki ndio msimamo wa masahaba, ndio msimamo wa salafu salihin? Tutafahamu binukhuli almutawatir anhum au binukhuli anhum, tutafahamu kwa kunukuu kutoka kwao, ima iwe ala tariqati almutawatir au alahad, ima iwe kunukuu kwao kwa njia ya kupokea kwa watu wengi au watu wachache, ili mradi ithibiti kwamba haya ni maelekezo ya masahaba katika jambo fulani, kwamba hili jambo ndio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunafuata hivyo an-nuqul. Anasema al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala alipokuwa anawaradi ar-raddu ala al-Jahmiyya, ukurasa wa 127 mpaka 128, anasema fal ma'qulu indana ma wafaqa hadiyahum, yale yanayoingia akilini kwetu sisi ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun ni yale ambayo yanaendana na muongozo wa masahaba, yani ile miongozo ya masahaba sisi ndio mambo ambayo yanaingia akilini kwetu na ndiyo mambo ambayo yanafahamika kwamba haya ndio mambo ya dini. Wal majhulu ma khalafahum, na jambo ambalo ni majhul ni lile ambalo liko kinyume na mwenendo wa masahaba. Jambo ambalo hatulijui katika hii dini ni lile ambalo linaenda kinyume na mwenendo wa masahaba. Wala sabila ila ma'rifati hadihim wa tariqatihim illa hadhihi al-athar, hamna namna ya kuweza kujua kwamba haya ni madhehebu ya wema waliotangulia as-salafu salih isipokuwa kupitia athari ambazo zimepokelewa kwao kwa isnadi ambayo imeunga mpaka kwa wao. Akawaambia wale jamaa al-Jahmiya ambao ni ahlul bid'ah ambao wametoka katika msimamo wa wema waliotangulia, akasema waqad insalahtum minha, nyie mmeachana na hizi dalili na hizi athari, wantafaitum minha bizamikum, na mkawa mmejitenga nazo kwa madai yenu mliyodai. Fa anna tahtadun, ni wapi mtaweza kupata uongofu? Wapi mtapata uongofu? Utapataje uongofu wakati umeacha msimamo wa masahaba, msimamo wa salafu salih? Huwezi kupata uongofu mpaka ufate njia ya wema waliotangulia as-salaf as-salih. Haya anayasema al-Imam Ad-Darimi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ومن المعلوم، na katika mambo yanayofahamika, anna madhhab as-salaf in kana yu'rafu bin-nakl anhum falyurja fi dhalika ila al-athar al-manqulati anhum, na katika jambo linalofahamika kwamba madhhabu ya salaf ikiwa hayawezi kufahamika isipokuwa kwa kunukuu kwao, basi lazima turudi kwenye athari zilizonukuliwa kwao, kwa sababu hatuwezi kufahamu madhhabu ya salaf isipokuwa mpaka tupitie katika zile athari ambazo zimenukuliwa kwa nani? Kutoka kwa salaf as-salih. Wa in kana inma yu'raf bilistidlal al-mahdh, na lau kama ikiwa madhhabu ya salaf yanajulikana kwa mtu tu kustadili, mtu akastadili anavyojua akatuambia kwamba bi ayakuna kullu man raa qawlan indahu huwa as-sawab, ikawa kila mtu anaona kwamba kauli yake ndio kauli ya kweli. Qala hadha qawlu salaf, akasema hii ni kauli ya salaf. Lianna salaf la yaquluna illa sawaba, kwa sababu salaf hawasemi isipokuwa jambo la kweli. Wa hadha huwa sawab, na hii ndio sawabu. Fahadha alladhi yujarri'u almubtadi'a ala an yaz'uma kullu minhum annahu ala madhhabi salaf. Haya ndiyo ambayo yanawapelekea watu wa bid'a kudai kila mmoja kwamba yeye yuko katika madhhabi ya salafi, wakati si kweli. Analeta tafsiri yake katika aya au katika hadithi, anasema haya ni madhhabi ya salafi. Kisa ni nini? Kisa yeye kaona hivyo. Kwa hiyo anasema ni madhhabi ya salafi kwa sababu madhhabi ya salafi ni kweli, ili watu wakubali. Kwa kuwa huyu kasema kwamba ni madhhabi ya salafi, basi ni madhhabi ya salafi. Kumbe ni nini? Kumbe hiyo ni jitihada yake.
Hiyo ni jitihada yake. Alipojitahidi akafikia hapo, akasema ni madhhabu ya salaf. Kwa nini amesema ni madhhabu ya salaf? Ili watu wakubali. Kwa nini? Lianna madhhab salaf la yakunu illa haqa, kwa sababu madhhabu ya salaf hayawi isipokuwa kweli. Kwa kila mmoja akawa anadai kwamba yeye yuko katika madhhabu ya salaf wakati yeye ni mtu wa bid'ah. Mimi niko katika madhhabu ya salaf wakati yeye yuko katika bid'ah. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema faqaidun hadha alqawl, mwenye kusema maneno haya, qad aaba nafsahu binafsihi, huyu ameitia dosari nafsi yake kwa nafsi yake, yeye mwenyewe kajichafua. Haithu intahala madhhab as-salafi bila naqlin anhum, kwa sababu yeye ameshikamana madhhab ya salafi lakini hajanukuu kwao. Yeye anasema mimi salafi lakini hajanukuu kwao, na madhhab ya salafi hayawi isipokuwa mpaka wao wamenukuu kwa nani? Kwa wao. Bal bid'awa, bal haya yamekuja kwa madai yao, anna qawluhu huwa alhaq, na kadai kwamba kauli yake huwa ni haki. Lakini wa amma ahlul hadith, wa amma ahlul hadith, ama wale ahlul hadith, ahlul hadith na kina nani? Ni as-salafiyun, ambao wao wameitwa ni ahlul hadith kwa sababu wanafuata hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walipokuwa wameziacha. Wa amma ahlul hadith, ama masalafi, fa innama yadhkuruna madhhab as-salafi bin-nuqul al-mutawatira, wao ahlul hadith huwa wanayataja madhhabi ya salafi kwa kunukuu ambako ni mutawatir kutoka kwao, yani wanapokea riwaya zao ambazo zimenukuliwa bitawaturi, zimenukuliwa na wengi kwamba haya ndio madhhabi ya salafi. Yadhkuruna man naqala madhhabahu min alulama au min ulama alislam, wanataja yule aliyenukuu madhhabi ya salafi katika wanachuoni wa Kiislamu. Watara yarawna nafsa qawlihim fi hadha albab, na mara nyingine huwa wanapokea nafsi ya kauli ya hao salafu salih katika huu mlango. Anaandika mlango kadha, alafu anasema, anataja ile riwaya kwamba hii ni katika madhhabi ya salaf, lakini imenukuliwa katika sehemu fulani kutoka kwa as-salaf madha as-salih. Tumeelewana mashayikh? Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, anasema al-Imam ash-Shafi'i Allah mrahimu, kuhusiana na namna ya kujua madhhab ya salaf, namna gani vipi tujue madhhab ya salaf, akasema wal aslu kitabun, wal aslu kitabun, asili ya huu Uislamu ni Qur'ani au sunna, au sunna, kwa maana Uislamu uchukue kwenye Qur'an au uchukue katika sunna, au qawlu ba'dhi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au kauli ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ijma'u nas, au ni ijma' ya maulama. Kwa hiyo Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu anatuambia kwamba asili ya huu Uislamu ni kuchukua katika Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naam, ijma' ya maulama, sino maana yake hiyo, naam, na kauli ya baadhi ya masahaba. Yani inawezekana sio ijma', lakini baadhi ya masahaba wakatoa maelekezo kwamba huu ndio Uislamu aliyokuja nao Mtume, au hii ndio manhaj katika kitu fulani. Tunafuata kauli ya nani? Ya sahaba. Huu ndio Uislamu na hii ndio manhaj as-salaf. Mafhumu ya ikhwata, hadhihi hiya al-aslu kitabun au sunna. Asili ya huu Uislamu ni Qur'an au sunna au kauli ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ijma' ya ulama fi kulli asrin wa masr, katika kila zama, au fi kulli asri, katika kila zama. Kwa hiyo ijma' ya masahaba ni manhaji ya salaf, kauli ya baadhi ya masahaba ni manhaji ya nini? Ya as-salaf. Kwa lazima sisi Kila kimoja katika huu Uislamu tukifahamu kupitia Qur'ani na Sunna na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hiyo mtu anakuwa ni nani? Anakuwa ni salafiyun haqqan. Insha Allah katika majlis itakayofuatia tutataja amthila, tutataja mifano kuhusiana na hii taarifu ya almanhaj as-salaf. Kwa leo biidhnillah azza wa jalla tutaishia hapa, na kesho tutaanza mfano wa kwanza, lakini mpaka sasa taarifu ya manhaj salaf ishaeleweka biidhnillah azza wa jalla. Kwa hiyo tutaleta mifano ili ileweke zaidi na zaidi na zaidi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.